Saa zingine tukisema inakuwa oh, ni.
Tuangazie shamba tata la Keekonyokie ambapo wito umetolewa kwa Jaji Mkuu Martha Koome kuwafanyia uchunguzi maafisa watakaopewa wajibu wa kufuatilia kesi na historia ya shamba la jamii la Keekonyokie la ekari 2800. Ni wito umetolewa na wanachama wa shamba hilo baada ya kususia agizo la mahakama la kurejesha stakabadhi husika mahakamani katika muda wa saa 72 kufuatia uamuzi uliotolewa wiki jana, huku akisema kuwa haukuwa wa haki. Aidha, wameshikilia kuwa hawatakubali kipande chao cha ardhi kinyakuliwe, kwani hali yao itawaacha wengi na mahangaiko.
Nintoki ayieng'iyeng irragita oltim nining'ito tenkop naitujung'oki enkop.
Neeku ekijo Korir must go. Korir must go. Korir must go. Haya,
Yetu sisi tukiwa wananchi wa Kibiko tulishangaa ya kwamba ile splinter group yetu ambayo inaongozwa na Moses Masek Monique na mbunge wa Kajiado West Bwana Sunguya wameenda kinyume na yale matarajio na yale mpango community hii ya Keekonyokie wamekuwa nayo.
The government will not control one dangerous person called Nixon Korir. He will mess his Republic of Kenya on matters pertaining land. Ili apate kupeana title ni mpaka apewe eka 200. Na ndio tunasema Korir must go. Saa hii Kidong pale Kidong, rais amepeana, ametoa vikundi mbili, amegonganisha watu pale Kidong ili asifaulu na ili mapenzi yake itendeke.
Bwana Felix Koskei ambaye ameenda kuzungushwa na kina Monique pamoja na mama anaitwa Dorothy. Tunawasihi msiharibie president wetu kura, msiharibie president wetu jina, mkitumia nafasi yake ambaye mnasema sisi ni watu wa president, kwa hivyo tunafanya yale yote mnataka kufanya.
Baadhi ya wakazi wa Athi eneo bunge